Na ukunga muhimu katika kupunguza maumivu kwa wagonjwa, lakini pia kuboresha huduma za mama na mtoto na makundi mengine ya jamii. Wigo na ubora wa huduma za uuguzi na ukunga unahitaji kuinuliwa ili kukidhi matarajio ya wananchi, uwiano, viwango na usalama. Kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Afya, serikali kwa kushirikiana na wadau inahakikisha inaboresha mazingira ya utoaji huduma za uuguzi na ukunga katika sekta za umma na binafsi. Hapa ni hospitali inayomilikiwa na Taasisi ya dini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Iringa, wilaya ya Kilolo. Tumefika hapa, wadau wa afya kutoka chama cha wamisionari wa Sweden na Denmark wanajenga uwezo wa wahudumu wa afya juu ya mbinu za kupunguza maumivu kwa mtoto mgonjwa na mama aliyejifungua kwa njia ya upasuaji.
Course ambayo tunaendesha sasa inaitwa Pediatric Nursing Course na imefanyika katika hospitali zingine huku Tanzania, na sasa tumepata neema ya kuiendesha katika hospitali yetu ya Ilula. Na tunafundisha vitu vingi. Tumezungumza kuhusu haki za watoto, ukatili za watoto na jinsi ya kuigundua na kujaribu kuwasaidia hawa watoto pamoja na familia zao. Pia tumezungumza kuhusu kupunguza hofu na hasara ya kulea watoto kwa kuwatishia katika malezi, lakini pia tunapokutana nao katika hospitali yetu. Pia tumezungumza kuhusu namna ya kupima mtoto na pia umuhimu wa michezo, umuhimu wa kucheza kwa watoto, kwa sababu ni njia kubwa kwao kujifunza na ku develop katika maisha yao. Pia leo tumezungumza sana kuhusu maumivu. Maumivu ni kitu ambacho ni kawaida sana kwa watoto kusikia katika hospitali. Na maumivu inaleta hasara nyingi katika kupona kwa mtoto, saikolojia, lakini pia kwa mwili. Lugha ambayo inahitajika unapofanya kazi na watoto na kuwahudumia ni lugha ya upole, lugha ya upendo. Ni msingi kabisa, na tunapenda kujenga huu msingi iboreshwe.
Je, ni hatua zipi muuguzi anazifuata katika kutambua maumivu ya mtoto hasa ambaye ni mchanga?
Na wanaweza kuionyesha kupitia kulia, na pia tunaweza kuangalia jinsi anasogea. Kama tunaangalia uso, tunaweza kuangalia pia kama anafanya shrink the forehead na jinsi kama yuko active au wamelegea. Inawezekana, lakini inatakia akili na pia uwezo na experience. Kuna dawa tunaweza kutumia kwa mfano paracetamol na pia morphine kama wana maumivu kali. Na pia kama tunahitaji kuweka kanula au kuchoma sindano, kitu kizuri kufanya ni kusema mama atawanyonyesha mtoto. Inasaidia pia kupunguza maumivu.
Mtazamaji, mafunzo haya yanaambatana na vitendo. Hapa ni kliniki na wodi ya mama na mtoto. Mafunzo kwa vitendo yanaendelea ndani.
Kwa jamii nyingi za Kiafrika tumezoea kuwapa hofu watoto, kuwapiga watoto ili waweze kwenda kwenye zile tabia ambazo sisi tunazipenda. Kumbe kwenye haya mafunzo wanafundisha kuwa mtoto inabidi alelewe kwa upendo na sio kutiwa hofu. Kwa kitu cha muhimu kwa mtoto ni kumpa vitu ambavyo anaweza akavichezea wakati muda hata anapokuwa na maumivu, akiwa na kitu anakichezea ataacha kufikiria yale maumivu alionayo. Baada ya hapo atadili na nini? Na kitu ambacho namuonyesha kucheza. Na kitu kingine tumejifunza namna ya kugrade ni namna mtoto anavyopata maumivu. Kwa unaweza kuangalia hivyo mtoto anavyopata maumivu kutokana na vile anavyoonekana usoni au kwa kutumia namba, ukamuonyesha kati ya kutoka namba 0 mpaka 10, we mtoto maumivu yako unaona anaishia wapi? Kwa mtoto atakwambia maumivu yangu mimi kwa ninavyoona yapo namba 4. Ukiona mtoto analia mpaka anarusha miguu, anajikaza sana, unajua kabisa huyu mtoto yupo kwenye maumivu makali na anahitaji dawa kwa ajili ya kutuliza maumivu.
Wauguzi waliojengewa uwezo wa kutambua na kupunguza maumivu kwa mgonjwa hususan mtoto na mama, ni kipi kipya wamejifunza?
Kwa mfano katika kutafuta mishipa labda kwa watoto au kusafisha vidonda kwa watoto wadogo. Mwanzo tulikuwa tunashika tu mtoto, kwa mfano tunatafuta mshipa, tunamshika tu mkono mtoto na kumchoma sindano. Lakini kwa sasa baada ya mafunzo tumejifunza kwamba unavoenda kumtafuta mtoto mshipa ili umpe huduma, unafika pale unaanza kuongea na mtoto, unambembeleza, unajishusha, yani na wewe unakuwa kama mtoto mdogo ili ya mtoto aweze kupata huduma nzuri. Sio unafika tu kwa mtoto unakamata mkono unaambia mama shika vizuri mtoto, unamchoma sindano. Hapana, unatakiwa kumbe mtoto ana haki pia ya kusikilizwa, ana haki ya kuongea naye, yani mfahamishe mtoto kwamba mtoto mzuri, nimekuja mimi nakupa hii dawa upone. Changamoto itakayo kuwepo ni kwenye watumishi, kwa sababu ili nifanikishe vizuri au ni practice vizuri hizi procedure kiufanisi zaidi, inahitaji nitue labda wauguzi wawili, na sisi unakuta hospitali kwetu anaingia muuguzi huyu mmoja. Sasa peke yako hautaweza kwamba uendelee kumhudumia mgonjwa mtoto alafu huku ucheze naye. Kwa hiyo itabidi tu tegemee sana wazazi, ushirikiano kutoka kwa wazazi. Mzazi aendelee kucheza na mtoto alafu mimi naendelea kumhudumia.
Kwa hiyo hapa tumejifunza jinsi ya kutambua kama mtoto huyu ana shida, ana maumivu, kwa kumwangalia na kumfanyia uchunguzi wa kina. Mtoto anaweza akalia, ile kulia inakuashiria kwamba mtoto huyu ana shida. Au pia mtoto mchanga anaweza akaacha kunyonya, anaweza kuwa hapati usingizi. Njia mbalimbali za kuondoa maumivu kwa huyu mtoto, unaweza ukachukua glucose kwenye bomba la sindano, unamwekea mtoto mdomoni, alafu wakati huo unamhudumia, kama labda unamchoma sindano, unamwekea kanula, basi ile glucose itamsaidia kupunguza maumivu. Unaweza ukatumia vitu vya kuchezea kama vile vya kupiga kelele, unaweza kumwimbia mtoto, unaweza kumpigia makofi kidogo kidogo, ili tu mradi asikie ile sauti kwamba unacheza na yule mtoto.
Mtazamaji wa Makutano TV, kundi lingine ambalo tunaliangazia tunapokuwa wodini hapa ni kundi la watoto wenye lishe duni. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Queen Sendiga, miongoni mwa changamoto zinazowakabili watoto chini ya umri wa miaka 2 ni pamoja na wazazi walevi kuwapa watoto ulanzi wenye sukari na kupelekea lishe duni kwa watoto, ambapo wastani wa 70% ya watoto walio katika umri huo hawalishwi vyakula vya nyongeza. Wauguzi waliopata mafunzo hapa katika hospitali hii ya Ilula wako mstari wa mbele katika kutambua watoto wenye lishe duni na kuwapa huduma stahiki.
Alikuwa tu anakataa kula, ndo amekuja kuanza kunywa uji akiwa na miezi 11.
Akiwa na miezi 11 ndo alianza kunywa uji.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo ile baada ya miezi 6 yote hukuwahi kumlisha chochote.
Hapana.
Kwa miezi 11 akaanza kunywa uji.
Ndiyo.
Na alikuwa anakula mara ngapi kwa siku?
Mara tatu.
Mara 3 kwa siku.
Ndiyo.
Asubuhi unampa nini?
Asubuhi nampa uji, mchana nampa kama ugali kidogo, na jioni napikia uji, napika ugali, punguza uji, nampa na chakula kidogo.
Chakula gani?
Uji.
Ulikuwa unampa jioni uji, asubuhi uji, mchana ndo anakula ugali.
Ndiyo.
Kwa hiyo muda wote mpaka amefikisha miaka 2 amekuwa akila hivyo.
Ndiyo.
Na sasa umepata elimu yote hapa ya lishe.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa utamlishaje mtoto baada ya kutoka hapa?
Nitaenda kuandaa karanga, ulezi, mchele, nitasaga uji, na nitakuwa nampikia viazi.
Na unafahamu mtoto wa miaka 2 anakula milo mingapi?
Naambiwa mitano.
5.
Ndiyo.
Ambayo ina makundi mangapi?
Ambayo ni mboga mboga, matunda kama samaki, vyakula vyenye mchanganyiko, samaki au dagaa na viazi au ndizi za kupika.
Lishe duni au kwa Kiingereza tunaita malnutrition, ambapo kulingana na mwongozo mpya huu ambao unaonekana hapa wa Tanzania unazungumzia mtoto anayekuja hospitali inabidi apitie matibabu atakayopewa hospitali katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni initial phase, ambapo mtoto akifika akiwa na upungufu au lishe duni atapewa maziwa F75 ambayo ni maziwa anapewa mtoto kwa mara ya kwanza ili kupunguza medical condition ambazo mtoto anakuwa amekuja nazo, ikiwemo ya kwanza kama mtoto amekuja na kuharisha au ana tatizo jingine. Sambamba na hilo, atapewa maziwa aina ya pili kama zile medical condition zimetoka. Atapewa maziwa F100 ambayo ni maziwa mazito kwa lugha nyepesi, ambayo yanamsaidia mtoto Kuwa katika kipindi endelevu au anaita recovery period. Na kipengele cha tatu atakuja kupewa karanga ambazo ni RUTF kwa kifupi inaitwa Ready to Use Therapeutic Food, ambapo katika kipindi hiki inaitwa rehabilitation phase. Ni kipindi ambacho mtoto ana uwezo wa kula yeye mwenyewe na kujihudumia katika kipengele cha lishe. Hivyo basi katika vipindi hivi vyote vitatu mtoto atahudumiwa akiwapo hospitali, na wakati wa kuruhusiwa baada ya shida za lishe kuwa zimeondoka, atapewa karanga na kurudi nazo nyumbani. Kwa case study ambayo tumeiona kwa siku ya leo, ni mtoto ambaye alifika akiwa na lishe duni. Mwanzoni alifika akiwa na tumbo lilikuwa limejaa, lakini alikuwa anaharisha. Hivyo basi mpaka sasa yupo kwenye matibabu ya maziwa mepesi, nikimaanisha F75. Hivyo basi ataendelea kuwa hospitali mpaka shida alizokuja nazo nyingine zote za kimatibabu zimeondoka.
Ukitazama hapa, hivi ni vifaa vya michezo, na kwa mujibu wa wataalamu hawa wanasema vifaa hivi ni miongoni mwa vitendea kazi katika huduma hii ya uuguzi ili kuweza kupunguza maumivu kwa mtoto ambaye anapatiwa matibabu.
Kwa watoto ni muhimu sana kucheza, kwa sababu wakati wanacheza wanajifunza vitu vingi. Wanarudia rudia vitu ambavyo wanaona kwa wazazi na wanajifunza kufanya hivyo, na pia kama wakiwa na sehemu ya changamoto wanarudia wakati wanacheza, inawasaidia kuendelea vizuri zaidi. Na pia wakati watoto wanacheza wanasahau, wanaweza kama kutoroka kidogo kwenye sehemu ya maumivu au sehemu ya changamoto, kwa sababu wakati wanacheza wanasahau maumivu, wako kwenye mchezo kabisa. Wanaongea na doli, wanamwambia nini imetokea, nimefanya nini na nini na nini, na hii inawasaidia kuendelea vizuri zaidi. Lakini pia kwa mfano wakienda hospitalini kama wanahitaji kupata sindano, wakati wanapata hii sindano, tukicheza na mtoto, tukiongea naye, tukiwa na michezo fulani fulani, atasahau kuna nurse ambaye anafanya kitu cha maumivu, kwa sababu akili iko kwenye hii sehemu ya kucheza.
Mtazamaji wa Makutano TV, pengine elimu hii ni mpya, lakini pengine umewahi kuisikia. Tungependa kuendelea kufahamu, je, umewahi kumsaidia mtoto wako kupunguza maumivu anapoumwa? Nini ulifanya kumsaidia kupunguza maumivu? Tungependa kuendelea kupata maoni yako kupitia kurasa zetu mbalimbali kwenye Facebook, Instagram na hapa YouTube. Hebu tuambie ni njia gani ambazo unazitumia wewe baba, wewe mama ama mzazi mlezi katika kupunguza maumivu kwa mtoto wako anapoumwa ama mama aliyetoka kujifungua anaposikia maumivu. Asante kututazama. Mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.